Ukichukua mchicha na nyanya unachanganya, unachukua taa, wengine wanachukua maji, chukua sabuni za kuogea, ukiwaambia watu kaeni kwenye nywele ndo anachukua pikipiki. Chukueni gogo hilo, oh, mtendaji amesema tukae hapa hapa kwenye kochi. Kwa nini hakuchukua ugoro? Akasema alimtukana. Sasa umemtukana kafanya nini? Mpeni kitabu cha science, ndo akatumia performance appraisal, wengine wakaandaa appraisal management, wakampa lecture. Akasema basi futeni hayo machaki usoni ili msing'atwe na manyigu.
Yaani vilivyoteleza wakasema na kwamba anasimuliwa kitu fulani cha maana sana, ni kumbe vumbi.
Yaani hapa kinachotokea sio kwamba tu tumshindanishe aliyetangulia na ambaye anakuja. Hapana. Ambaye anakuja anakuja vipi? Sio tu unakuja lakini unakuja na ngoma mbovu, nani amekusikia? Lakini mtu katoka na hiti ambayo Tanzania nzima imeamka na imesikia. Wewe umetoa hiti kwa kipindi hii, hiti yako mbovu, haijapiki kama ilivyopiki ya yule dogo. Mkiwekwa kwenye nomination moja, dogo akichukua, uwezo ukasema kwamba eti umeonewa.
Unang'alishwa.
Hujaonewa, ni kwa kipindi hiki haujafikia uwezo ule pale.
Okay.
Wewe kweli una uwezo tunatambua, ila kwa vigezo hivi kwa kipindi hii hakuna.
Okay.
Yani white inatakiwa kuwa white tu.
Okay. Tulishawahi kupiga story last time kama unakumbuka, lakini pia nikagundua kwamba Daka wewe ni mwandishi mzuri sana wa mistari, unafanya hip hop na pia unafanyaga freestyle.
Yes.
Tunatamani kuweza kupata radha. Napenda sana ukiwa unaimba Daka. Napenda sana ukiona unadhihirisha kitu fulani. Nataka tembea tu na freestyle. Unaweza hata ukanijaji mimi kama nilivyo.
Okay.
Anything.
Freestyle ya kuchana ya kuimba, maana mimi sinajua tena na makolokolo kibao.
Ipi ambayo unaitamani kuifanya? Yoyote ile siko tayari.
Mimi nafikiri ya kuimba au nataka kuchana?
Tutembea kuimba.
Ya kuimba.
Tukifanya zote sio mbaya.
Msagati mwanangu, umekuja kunitembelea. Sikuwaza mwanangu, ungekuja interview tukafanya. Umekuja mapema leo, si umekuja kunitembelea. Sikuwaza mapema sana, kama interview ya leo tungefanya. Umenoji vitu vingi kibao, umeniuliza hizo tunzo zao, umeniuliza imekula kwao, ukaniuliza hadi uchachu wao. Tufanye kazi, tusaze mapenzi, mapenzi ni sehemu tu ya kidokezo. Tufanye kazi, tusaze uchizi, tutafute pesa, tufanye kazi. Mimi nawaza siku moja fike mbali, natamani nawe ujali, natamani mimi nipigwe jua kali, nipate chungu, nitafute salari Msagati. Nguruka TV, tuko pamoja, hatuna vioja. Msagati, Nguruka TV, tuko pamoja na hakuna vioja. Yo, I go by the name Daka.
Anaitwa Daka Official. Respect sana kwake. Tafadhali kwa heshima zaidi, mimi nikuombe tu tembea katika mitandao ya kijamii. Ukiandika tu pale Daka Official, utaona nakuja pale Mr. Hivi Mr. Mchicha alishaga wapi kwanza ile babu?
Ile Mr. Mchicha ile ilikuwa kama brand fulani wakati natoka, ndo ilikuwa nimeitumia sana kwa sababu ilikuwa kila ninachokiongea lazima nitaje mchicha. So nilienda nayo baadaye watu nilivyoona kwamba tayari washaizoea. Wabongo huwa wana tabia ya kuchoka.
Okay.
Wanakusikiliza huyu kila siku hivi, huyu kila siku, nikaona tulia. Nikabadilika, nikahama kidogo, nikasogea, nikasogea, lakini Mr. Mchicha still icon. Ukichukua mchicha na nyanya unachanganya, unachukua taa, wengine wanachukua maji, chukua sabuni za kuogea, ukiwaambia watu kaeni kwenye nywele ndo anachukua pikipiki. Chukueni gogo hilo, oh, mtendaji amesema tukae hapa hapa kwenye kochi. Kwa nini hakuchukua ugoro? Akasema alimtukana. Sasa umemtukana kafanya nini? Mpeni kitabu cha science, ndo akatumia performance appraisal, wengine wakaandaa appraisal management, wakampa lecture. Akasema basi futeni hayo machaki usoni ili msing'atwe na manyigu.
Yaani vilivyoteleza wakasema na kwamba anasimuliwa kitu fulani cha maana sana, ni kumbe vumbi.
Yeah.
Kumbe ni vumbi tupu bwana. Eh bwana, mimi nimebakiwa na machache sana kwa